Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi cha kwanza cha wachezaji 11 ambacho kimeweza kutangazwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kutoka katika wachezaji wanaoshiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tumeweza kuishuhudia michezo minne ikichezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 21 na siku ya tarehe 22 siku ya Jumamosi. Basi michezo mingine mitatu imeweza kumaliziwa ikiwa ni michezo minne ya hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo wa kwanza Ijumaa ulikutanisha JS Kabylie ya nchini Algeria dhidi ya Esperance de Tunisia, na mchezo huo kumalizika kwa Esperance kushinda bao 1-0. Na mchezo uliofuatia ni jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi, ambapo Simba walikuwa wakicheza dhidi ya Wydad Athletic Club na Simba kuweza kufanikiwa kushinda bao 1-0. Na mchezo mwingine ni Al Ahly Soccer Club ya nchini Misri dhidi ya Raja Casablanca ya nchini Morocco, na mchezo kumalizika kwa Al Ahly kuweza kushinda bao 2-0. Na mchezo mwingine ni CR Belouizdad ya nchini Algeria dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, CR Belouizdad wakiwa nyumbani kwao, lakini mchezo huo ukamalizika kwa Mamelodi kushinda goli nyingi, wameweza kushinda goli 4-1. Na ikumbuke Simba iwapo atafanikiwa kushinda ama kufuzu dhidi ya Wydad atakwenda kukutana na Mamelodi ambao wameanza kampeni yao ya robo fainali kwa kushinda bao 4. Kwa upande mwingine, ngoja tukakitazame kikosi cha wachezaji 11 ambao wameweza kufanya vizuri katika mchezo wa mzunguko wa kwanza robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa upande wa golikipa ambaye ameweza kuchaguliwa ni Moez Bencherifia. Moez Bencherifia ni golikipa wa kikosi cha timu ya soka ya Esperance, na hapo awali tumekwambia kwamba Esperance walicheza dhidi ya JS Kabylie na kushinda bao 1-0, lakini golikipa huyu aliweza kufanya saves nyingi za maana, ndio maana ameweza kuchaguliwa kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.8 miongoni mwa magolikipa ambao wamefanya vizuri katika weekend hii. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ambaye ameweza kuchaguliwa basi ni Mohamed Han. Mohamed Han ni fullback wa kulia kwa upande wa klabu ya soka ya Al Ahly, na mchezaji huyu alikuwa bora sana katika mchezo ambao Al Ahly walifunga Raja Club Athletic bao 2-0, na mchezaji huyu ameingia kwa wastani wa 7.5 katika kikosi bora cha wiki kati ya 10. Fullback namba 3 ameweza kuchaguliwa Aubrey Mafosa Modiba. Huyu ni fullback kutokea katika klabu ya Mamelodi Sundowns, ambapo Mamelodi waliweza kuiburuza CR Belouizdad ya nchini Algeria bao 4-1, na beki huyu aliweza kutoa assist moja katika upande wa magoli 4 ambayo Mamelodi waliweza kushinda. Kwa hiyo fullback huyu ameingia katika kikosi bora cha wiki robo finali ya mzunguko wa kwanza akiwa na wastani wa 7.6. Lakini kwa upande wa eneo la namba 4 ameweza kuchaguliwa beki wakati wa Al Ahly, hapa tukienda kuongelea Mohamed Abdelmonem. Mohamed Abdelmonem ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki kama center beki namba 4 akitokea katika klabu ya soka ya Al Ahly, ambapo mchezaji huyu aliweza kuzuia vizuri wakati timu yake ikimenyana na Raja Club Athletic, na beki huyu aliweza kushinda goli moja kati ya magoli mawili ambayo Al Ahly walifunga Raja Club Athletic, na beki huyu ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.9 kati ya 10. Lakini kwa upande mwingine nambari 5 ameweza kuchaguliwa Mahmoud Mentali. Mahmoud Mentwal ni center back kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly, ambapo center back huyu alikuwa bora sana katika kuzuia wakati timu yake ikimenyana na Raja Club Athletic, na beki huyu Mentawil ameweza kuingia akiwa na wastani wa 7.9 kati ya 10. Kwa hiyo hao ndio mabeki ambao wameweza kuchaguliwa ndani ya wiki. Lakini katika eneo la viungo nambari 6 ameweza kuchaguliwa kiungo wa klabu ya soka ya Simba Sadio Kanouté Putini, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa bora sana katika kupandisha mashambulizi na kuzuia na kunusa hatari wakati Simba ikimenyana na Wydad Athletic Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Sadio Kanouté ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.4 kati ya 10. Lakini kwa upande wa nambari 7 ameweza kuchaguliwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Hamdi Fathi. Hamdi Fathi ni winga huyu wa klabu ya soka ya Al Ahly, na mchezaji huyu aliweza kufunga goli moja kati ya magoli mawili ambayo Al Ahly waliweza kuifunga Raja Club Athletic. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Hamdi Fathi ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.5. Lakini katika upande wa nambari 11 ameweza kuchaguliwa tena mchezaji wa Al Ahly Marwan Atia. Marwan Atia ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na uhai mzuri wakati Al Ahly wakicheza dhidi ya Raja Club Athletic, na mchezaji huyu aliweza kugusa mpira mara 100 huku akipiga pasi 79 ambazo ziliweza kufika kwa watu. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona alikuwa bora sana wakati Al Ahly wakifunga Raja Club Athletic, na ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.5 kati ya 10. Lakini kwa upande wa washambuliaji wa mbele, basi kwa upande wa nambari 8, yani kiungo namba 8 ambaye ataanzisha mashambulizi mbele, ameweza kuchaguliwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Teboho Mokoena. Teboho Mokoena ni kiungo ambaye alikuwa bora sana wakati klabu ya soka ya Mamelodi ikiibamiza CR Belouizdad bao 4-1, na mchezaji huyu hakufunga goli lakini alikuwa bora sana katika kupiga pasi, na mchezaji huyu ameingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 7.8 kati ya 7.8 kati ya 10. Lakini kwa upande wa eneo la mbele nambari 10 amechaguliwa Peter Shalulile. Peter Shalulile ni mshambuliaji haswa, mshambuliaji wa kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns akitokea katika ile nchi ya Afrika Kusini, ambapo mchezaji huyu tunaona ameweza kuiongoza Mamelodi kushinda bao 4-1 dhidi ya CR Belouizdad. Katika magoli manne yeye alihusika katika magoli matatu, kwa maana kwamba amefunga magoli mawili na kutoa asisti ya goli moja. Peter Shalulile ameweza kuingia katika kikosi bora cha wiki akiwa na wastani wa 9.3. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda huyu ndio mchezaji ambaye ameingia kwa wastani mkubwa kuliko wachezaji wote. Lakini kwa upande wa nambari 9 mshambuliaji ambaye ameweza kuchaguliwa ndani ya wiki hii ni Jean Oth Baleke, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa bora sana katika kujiposition wakati Simba ikiifunga Wydad Athletic Club, na mchezaji huyu aliweza kufunga goli hilo moja ambalo Simba walipata dhidi ya Wydad. Jean Baleke Oth ameingia kwa wastani wa 7.4 katika kikosi bora cha wiki. Kwa hiyo tunaona kikosi bora cha wiki ndicho hicho katika timu 8 ambazo zimecheza robo finali. Basi Mamelodi ameingiza idadi ya wachezaji wengi kuliko timu yoyote, ambapo Al Ahly ndio timu ambayo imeingiza wachezaji wengi. Al Ahly wameingiza wachezaji watano, alafu anafuatia Mamelodi kaingiza wachezaji watatu, alafu anafuatia Simba yeye kaingiza wachezaji wawili, huku Esperance wakiingiza mchezaji mmoja. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio orodha ya kikosi cha wachezaji ambao wameingia katika kikosi bora cha wiki. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.